Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waefeso wetu yule
Read for us Ephesians
2:8.
2:8.
Tunaokolewa kwa neema,
We are saved by the grace, no, not through your rights or your good deeds.
si kwa haki yako wala kwa matendo yako mema. Kristo Yesu ndiye aliyeacha enzi kuja chini ya jua kukuokoa wewe na mimi kutoka dhambini.
Christ Jesus forsook the throne, came under the sun to save you and I from sin.
Hakuja kwa sababu tumetenda mema,
He never came because we did well.
hakuja kwa sababu tumependeza,
He never came because we pleased.
alikuja tungali wenye dhambi.
He came while still sinners.
Neema hiyo ndiyo inatuokoa leo.
That grace is still saving us today.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuja kwa sababu tumetenda mema kwa Mungu, tuwaovu, lakini Yesu akaja chini ya jua kukuokoa wewe na mimi kwa neema katika Kristo Yesu, si kwa matendo mema.
He never came because we've done good to God. We are evil. But Jesus came under the sun to save you and I. By the grace in Christ Jesus. Not through good deeds.
Matendo mema ni sheria
Good deeds, it is a law to every Christian.
kwa kila Mkristo, inakupaswa utende mema, maana hiyo ndio sheria ya Mungu kwa yeyote anayekuwa katika nyumba ya Mungu.
You ought to do good because that is the law of God. To everyone who is dwelling in the house of God.
Sheria iko, utoe zaka na shukurani, upende ndugu, tafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
The law is that you give tithe and thanksgiving and love brethren and follow peace with all.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapoenda kinyume na hiyo, umekuwa mvunja sheria.
Whenever you go contrary to that, that you have violated the law.
Neema ya Mungu haifanyi kazi.
The mercy of God will never work with you.
Si kwamba tena kwa sababu umetimiza hayo ndio ujivunie sasa nitaokolewa, maana nimetenda hayo.
Now, not that because you fulfill that, that's when you boast, I'll be saved because I've done that.
Hayo yafanye, maana ni sheria ya Mungu.
You do that because it's the law of God.
Lakini kuokolewa ni kwa neema katika Bwana Yesu.
But being saved is by the grace in the Lord Jesus.
Hata hujawezeshwa kule kutoa, lakini moyoni unaamini sheria hiyo na unataka hivyo, na hujawezeshwa kufikia kule kutoa hivyo, lakini unaamini hivyo.
You haven't been able to give, but in your heart you believe in that law and you wish that way. And you haven't been able to give that way, but to believe that way.
Sheria hiyo moyoni una hiari ya kuitimiza.
That law in your heart is a state of fulfilling it.
Neema inaweza kukuletea baraka hizo.
The grace will bring you blessings.
Uone Mungu anafungua milango huu, maana una kule moyoni
You see God opening up the ways. Because in your heart,
sheria hiyo uko tayari kuitimiza.
that law, you are ready to fulfill it.
Umwana katika nyumba ya Mungu.
You are a child in the house of God.
Tusomee.
Read for us.
Imani, ambayo hiyo haikutokana kwa nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Amen.
Amen.
Tunasema hivyo kwa nini?
Why do we say so?
Ndio unaweza kuona mwinjilisti amehubiri
That's why you can see an evangelist preaching,
na mtaifa hata hajakiri Yesu kuwa ni Bwana, lakini ameamini.
and a Gentile has not confessed Jesus to be the Lord, but he has believed.
Amen.
Amen.
Moyoni amekubali mimi ni mwenye dhambi, sitimizi sheria ya Mungu, nimeenda kinyume na agano la Mungu.
In his heart, he has agreed that he's a sinner. I don't fulfill the law of God. I've gone contrary to the covenant of God.
Moyoni anapojuta na kutubu moyoni na kujuta moyoni na kuwa tayari moyoni kuenenda kwa sheria za Mungu, neema ya Yesu inashuka huu.
In his heart, when he's remorseful and repenting in his heart and regretting in his heart and being ready in the heart to go by the law of God, the grace of Jesus will descend.
Unaona anainuka huu anaenda.
You will see him rising.
Wakati wewe wajivunia kutenda kwako na kusema kwako kuzuri, ndio umeegemea hiyo sasa.
At a time you are boastful, you are doing good, and your way of speaking, that's what you are relying on.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo anaokolewa huyu kwa neema, maana moyoni amekubali.
This one is saved by the grace, because in his heart, he has agreed.
Kumbe mashaka yangu mimi ni kwa sababu yalinipata siitimizi sheria, na Yesu alichukua hukumu zangu, alijitwika masikitiko yangu, hukumu ya dhambi zangu alizichukua.
Truly my persecutions, the cause is I don't fulfill the law. And Jesus took my condemnation. He carried all my sorrows. And all the condemnation of sin he took away.
Yeye hana cha kujivunia yeye, maana ni haki hajatenda.
He's never boastful because he has not done right.
Amen.
Amen.
Lakini amemwamini Bwana Yesu, dhambi zangu alichukua.
But he believes in the Lord Jesus. He took my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaokolewa huyu.
He is saved that way.
Neema hiyo sasa.
That is the grace.
Yesu Kristo ni yeye yule jana hata leo.
Jesus Christ, the same yesterday and even today,
Neema hiyo inafanya kazi.
that grace is still working.